Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, halmashauri zetu nchini zina mazingira tofauti. Kuna halmashauri ambazo zina mazingira magumu sana kiasi ambacho walimu wanapoajiriwa wanaripoti alafu wanaenda kutafuta sababu za kuhama kwenda kwenye maeneo mengine kwa kutoa hata sababu za kusema wanaumwa ili waende maeneo ya mjini. Sasa je, serikali inatoa motisha gani kwa walimu ambao wako kwenye mazingira magumu? Kwa sababu watoto wetu wanapomaliza kidato cha nne na darasa la saba wanapata mitihani sawa na wale ambao wana walimu wa kutosha. Sasa tutaendelea kuwa na watoto ambao hawafaulu, wanafeli kwa sababu walimu wanakimbia mazingira magumu. Tunaomba serikali itueleze inaandaa mazingira gani magumu. La pili, mazingira mazuri. La pili, Mheshimiwa Spika, utumishi inachelewa kutoa vibali vya kuajiri walimu na hasa walimu wanapokuwa wamestaafu ama wanapofariki ama wanapoacha kazi kutokana na sababu mbalimbali. Je, ni lini serikali italeta sheria ibadilishwe au muswada ubadilishwe, tutengeneze sheria kwamba TAMISEMI iruhusiwe kuajiri walimu wa kuziba mapengo moja kwa moja badala ya kuomba vibali vya utumishi kwa ajili ya kuziba mapengo ya walimu ili tuweze kuokoa elimu katika nchi yetu? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa David Mathayo, mbunge wa Same Magharibi. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwake yeye Mheshimiwa mbunge Dr. David Mathayo wa Same Magharibi, kwa maana amekuwa akifuatilia sana maslahi ya watumishi wa umma hasa wale wa jimboni kwake Same Magharibi. Sasa nikienda kwenye swali lake la kwanza la motisha kwa watumishi wa umma hasa walimu wale waliokuwa pembezoni. Serikali imekuwa ikiweka kipaumbele sana cha kuona ni namna gani bora ya kuweza kutoa motisha kwa watumishi wanaoenda pembezoni kutoa huduma kwa Watanzania. Na ndio maana hata jana nikiliarifu bunge lako hili tukufu, Mheshimiwa Spika, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora ametoa maelekezo pale ofisini kwetu kwa watumishi Housing Corporation kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga nyumba pembezoni ambazo ni affordable kwa ajili ya watumishi hawa waweze kuweza kupata nyumba kwa gharama nafuu katika maeneo wanaofanya kazi, lakini vile vile waweze kulipia kupitia mshahara wao. Lakini ukiachia hilo, huwa tunawaasa sana na kuwataka waajiri, yani halmashauri zetu nchini kuhakikisha wanatenga bajeti katika mapato yao ya kuweza kutoa motisha kwa watumishi hawa, hasa wale wapya ambao wanaenda kuripoti. Kuna baadhi ya halmashauri nchini, Mheshimiwa Spika, ambazo zimefanya hivyo. Wale wanaoripoti kazini wanapewa magodoro, wanapewa baskeli na vifaa vingine vya kuweza kuwaongezea motisha ya kazi pale wanaporipoti. Nikienda kwenye swali lake la pili kuhusu ajira mbadala. Mheshimiwa Spika, tatizo sio Ofisi ya Rais Utumishi. Mheshimiwa Spika, tatizo linakuwa kwa waajiri wenyewe kuto focus mbele kujua wangapi wanastaafu katika kipindi cha mwaka wa fedha fulani, wangapi ambao wamefariki katika kipindi cha mwaka wa fedha fulani, ili waweze kuomba vibali vile vya ajira mbadala kwa wakati. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wanasubiri mwaka wa fedha unapita, wanasema kwamba ni utumishi iliyokwamisha vibali vile, lakini unakuta hawavicompile kwa wakati kuvipeleka TAMISEMI ili nao TAMISEMI waweze kuvileta katika Ofisi ya Rais Utumishi kuweza kuvitoa. Sisi wa mara nyingi Ofisi ya Rais Utumishi tunapopata maombi ya vibali vya ajira mbadala, Mheshimiwa Spika, huwa katibu mkuu anavitoa pale pale kwa sababu tayari mshahara wao upo, bajeti yao ipo, lakini tunahitaji tupate maombi yale kwa wakati, Mheshimiwa Spika.